Okay, sasa tutajaribu kuangalia kidogo zaidi kozi hii inahusika na nini, na ni sehemu ya utangulizi. Katika sehemu hili tutaongea juu ya imani katika utendaji, ndo topic na ndo jina la kozi yenyewe. Sasa hiyo ina maana gani? Unajua, imani ya Kikristo sio mfumo wa mawazo tu, kitu ambayo unafikiria una kama philosophy. Hapana, ni namna ya kuishi maisha yetu. Na mara nyingi karibu kila dini, sio Kristo tu, karibu kila dini, kila imani, kama ni Uhindu, kama ni Uislamu, kama ni aina yoyote ya imani, pia inakutuma uishi maisha ya aina fulani, utende mambo mbalimbali. Na sisi kwetu katika Ukristo si kwamba tunadaiwa kutenda. Biblia inasema atakayeamini ameokoka. Kwa hiyo na tunaambiwa kwamba wokovu wetu hatuwezi tukautendea kazi kusudi tupate. Hiyo ni tofauti moja kubwa sana na imani zingine. Mara nyingi imani zingine ni kwamba unahitaji kufanya hiki na hiki na hiki na hiki kusudi upewe wokovu, kusudi Mungu akupende kiasi kwamba akuridhishe maisha ya milele au akupe faida mbalimbali. Na katika Ukristo sio hivyo. Huwezi ukafanya chochote kile kwa kutendea kusudi upate wokovu wako. Lakini hata hivyo kuna mambo mengi ambaye ni matendo ya Kikristo. Na matendo ya Kikristo, of course, kuacha dhambi, hiyo ni jambo moja, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba unapenda kuwa mfuasi wa Kristo. Lakini kuna mambo mengine, na hayo ndio tutaangalia zaidi katika kozi hii. Ni Biblia inatuambia ukifanya hivi utapewa hiki, ukifanya hivi utapewa hiki. Yaani kuna ahadi nyingi kwetu ambayo mara nyingi hatuzitumii, hatuzifanyii kazi au hatuzifaidi, kwa sababu sisi tuko katika maisha yako, oh, nikifika mbinguni basi nimetosha. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo inaweza kaboresha maisha yetu hapa duniani wakati tunaanza kuyatekeleza ndani ya maisha yetu na tunapoanza kuamini kwamba yanatuhusu hapa katika maisha yetu. Kwa hiyo sio mfumo wa mawazo, ni maisha katika utendaji, mambo ya kufanya tunapoishi. Tutaangalia maandiko ya Biblia maandiko ya Biblia ambayo yanahusu namna ya kuishi kufuatana na imani yetu. Biblia inasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni natural kufanya hivyo. Hii inaweza kupatikana ukifanya hivyo. Na neno la Mungu lina mambo mengi sana ya kutufundisha. Kuna ahadi nyingi kwetu. Na mimi mara nyingi ninaona kwamba ahadi zilizopo ndani ya Biblia, kama Wakristo wote tungeweza kuishi na kuyaamini, kwa sababu ndo hivyo, tukiweza kuamini kwamba yanatuhusu na kuyakamata na kuishi ndani ya ahadi za Biblia, kwanza maisha yetu yangebadilika, lakini hata dunia ingebadilika sana. Ahadi zote za Biblia tunazirithi tunapoamini kwamba zinatuhusu na ziko kwa ajili yetu. Unaona, sio kwamba liko pale katika Biblia ni sawa, unaweza ukaisoma, lakini unairithi wakati unaipokea kama kitu kinachokuhusu. Ni kama wokovu. Wote katika ulimwengu wangeweza kuokoka. Wokovu upo kwa kila mtu, lakini Biblia inasema ni yule anayeamini ambaye anaipokea. Na ahadi za Biblia pia ni yule anayeamini anazipokea. Tunapopokea hizo ahadi na kuzikubali, maisha yetu yanapata uhai uliokusudiwa na Baba yetu wa mbinguni. Yeye amekusudia sisi tuwe na maisha mazuri. Na kwa vile yeye ndio kusudi lake, sisi tunaweza tukapata hayo maisha wakati tunaanza kuamini ahadi zake na neno lake, yale ambaye ametuambia. Na hapo ninapenda kusema hivyo pia kwamba sio kwamba maisha ya Kikristo ni sherehe tupu. Tukisoma Biblia tunajua kwamba kuna magumu. Tukisoma juu ya kina Paulo, Petro, nani na nani, Ndani ya Biblia tunajua watu wa Mungu wamepitia katika mambo magumu, lakini imani inatupa nguvu ya kuvumilia. Na imani si kwamba kila siku unatupiwa mawe eti wewe ni Mkristo. Sio kila siku ambayo watu wanakuonea kwa sababu wewe ni Mkristo. Ipo sehemu, ipo wakati wake na ipo sehemu zake, ni kweli. Lakini katika maisha ya kawaida, asilimia kubwa ya Wakristo tunaishi kwa amani. Tunaishi na watu wengine, dini mbalimbali, tunashirikiana, tunaishi vizuri, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa katika dunia hii tunaishi kwa amani. Na hapo sasa unaweza ukapata zile faida zingine pia za Biblia ambayo Biblia inaahidi. Kusudi letu na somo hili ni kujenga imani yako, uzidi kutenda na kupata yale yote Mungu aliyokuahidi. Kama umepitia somo ya ufuasi, kama umepitia somo ya exegesis, unajua kwamba kuna ahadi nyingi za Biblia na tunapenda kuongea mambo hayo. Na ni kwa sababu tunajua kwamba Wakristo wengi wanaishi, tuseme, maisha duni sana kwa sababu hawana ile imani ya kufahamu kwamba kuna hazina kubwa ya mambo mengi ndani ya Biblia na ndani ya neno la Mungu ambayo ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni ujengwe katika imani yako, uweze kuanza kuishi tofauti na uweze kupata zile faida Mungu aliyokuandalia ndani ya neno lake na katika plani yake na maisha yako. Alipokuleta hapa duniani, ulipozaliwa, Mungu alikuwa na kusudi nzuri juu ya maisha yako. Alipenda ufanikiwe, alipenda upate mambo mbalimbali mazuri kwa sababu wewe ni mtoto wake. Wewe kama una watoto unajua kwamba unawatakia mema na Mungu anatutakia mema. Haina maana kwamba watoto wetu hawaingii katika shida. Mara nyingi wanajiingiza katika shida. Sisi kama wazazi tunajaribu kuwaponya pale, tunajaribu kuwasaidia kusudi maisha yao yawe mazuri. Na ndivyo ilivyo na Mungu, anapenda maisha yako yawe mazuri. Somo hili limejaa maandiko ya Biblia, na ingawa unaweza ukayapata ndani ya notes ambayo sisi tunaorodhesha na unaweza ukapata mambo mengi pale, lakini ninakushauri ukae na Biblia yako usome. Uzuri wa somo kama hii ni kwamba kama unahitaji muda mrefu kidogo wa kusoma au kutafakari neno fulani, unabonyeza ile pause tu. Mimi nitanyamaza kimya, nitakufa ganzi kabisa, na wewe utasoma, utamaliza, halafu tunaweza tukaendelea. Ndio uzuri wa kusoma kwa njia hiyo. Sio kama ukikaa kanisani huwezi ukamwambia mhubiri, basi stop, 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 mimi nahitaji sasa kutafakari. Atakuelewa kweli, lakini hapo unaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ni njia nzuri. Hakikisha kwamba unasoma kila sehemu. Fikiria kweli inaleta maana yale ninayoongea. Unahitaji kupima. Hata mimi ninapofundisha ninapenda upime yale maneno yangu yalete maana, naona kwamba yanakuwa ni kweli. Kwa hiyo kaa na Biblia yako. Kwa hiyo ninakukaribisha katika somo hili. Ni safari ambayo ninajua utaifaidi na italeta baraka ndani ya maisha yako. Somo ya imani katika utendaji.